Welcome back to Portmore Daily Reports. I'm your host Timo. My great fans, kama kuna mtu anang'ang'ana na hii serikali ya Kasongo na kuhakikisha ya kwamba ni one term na ikifika 2027 ameweza kusafiri na kwenda nyumbani hadi Sugoi, ni Senator Methu. For now, Senator Methu ako pale hivyo majuu na kuna video imeweza kutokea akiwa amewapangisha line na wanasema one term. Can you check?
Wazungu mnasemaje? One term. Wazungu mnasemaje? One term. Wazungu mnasemaje? One term. Asante.
My great fans, Senator Methu mazee amekuwa seneta mwingine ambaye ako bumper to bumper na Rigathi Gachagua, ni opposition leader na anahakikisha ya kwamba hii serikali ya William Ruto ni one term na ikifika 2027 lazima aende nyumbani. Manze Senator Methu kama mnavyomjua amekuwa ameachilia manywele zake, nywele zake zinakaa shaggy, na aliweza kusema ya kwamba ataweza kuzinyoa ambapo William Ruto atakaweza kuresign ama ikifika 2027 tuweze kumtoa katika mamlakani. So my great fans, Wakenya walipoona hii video wameweza kureact na wakaweza kumcongratulate kwa kazi njema anayofanya pia pale hivyo majuu. Look how Kenyans reacted.
Hakuna politician unibamba kama Senator Methu. Nimeona video fulani ako majuu sijui wapi. Amepangisha walami line. Walami kaa sita, amewapangisha line, amewambia pangeni line hapa, alafu kawaulizaje, wazungu mnasemaje? Wazungu wanadai one term. Wazungu mnasemaje? One term. Alafu akimaliza anasema haya sawa, na anaenda. Alafu mlami mmoja anaongea ni kama msapere ati bye.
My people, yaani Vietnam ijue tuko na seneta kama huyu Kenya. Itawachilia Margaret Nduta. Walai tena. Ai, this is another new version of Mau Mau. Senator Methu. Ah, ah. Yaani unafikiria Kenya unaweza boeka? Walai kama tu hauko social media. Ah, social media has it all. Wow. Anyway, aluta.
So guys, kama iko mtu amejitolea udi na uvumba kupigana na hii serikali ya one term, sema Methu. Sema Methu. Because tell me why ameenda majuu ama sijui ako country gani. Amepanga wazungu line hivi. Alafu anawauliza ati wazungu mnasemaje? One term. Wazungu mnasemaje? Hey, Methu. Methu ameamua huyu jamaa ataenda home liwalo na liwe. Wazungu. Imagine wazungu, amepanga wazungu tu kalaini hivi. Wazungu mnasemaje? One term. Wazungu mnasemaje? Yo, anyway. One time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Tafadhali. Tafadhali. Aki kesho tu amka uende uregister. Kama hauna kura, amka kesho asubuhi na mapema uende uregister. Na ninawapenda sana.
So my great fans, Senator Methu ni senator wa Nyandarua County na Senator Methu amekuwa rafiki wake sana wa karibu wa Rigathi Gachagua ambaye ni wa DCP Party, na aim yao ni kuhakikisha ya kwamba Kasongo amekuwa one term president na ikifika pale hivyo 2027 ameweza kusafiri hadi aelekee nyumbani kwake Sugoi. So Senator Methu, kama umekuwa ukimfuatilia sana, Senator Methu siku hizi amekuwa kama comedian, kutoka aweze kuachilia manywele ni kama anavuta kishada. So Senator Methu, hiyo ndio imekuwa harakati za kwake, akihakikisha ya kwamba hii serikali ya William Ruto lazima iweze kusafiri nyumbani. My great fans, Senator Methu ni from Mount Kenya na yeye hapiganii mambo na tribalism, yeye anapigania haki Na kuhakikisha ya kwamba haki imeweza kutendeka. Kama mnavyojua, pia Senator Methu kuna wakati alikuwa karibu kuassassinatiwa, alikuwa karibu kupigwa risasi, but hatimaye hawakuweza. Ilikuwa wakati ambapo walikuwa tu wameenda kuongeleshea raia, but ikabidi polisi wameweza kuwafukuza na walikuwa wanawafukuza na live bullet. So my great fans, opposition leaders imekuwa na kazi ngumu sana hapa Kenya ya kuhakikisha ya kwamba William Ruto ni one term president. Na wewe mtazamaji, ningependa ya kwamba uweze kuchukua kura na uweze kuchagua kiongozi ambaye wewe unaona ni yeye anafaa na anaweza na anaendelea nchi vizuri. Kumbuka, kuchagua kiongozi sio pesa, wala kuchagua kiongozi ni matendo yake. So my great fans, hiyo ilikuwa about Senator Methu akiwa pale hivyo majuu. Keep subscribing to my channel, keep liking my channel and stay tuned in till I will keep updating you what will be happening on daily politics. Till we meet next time again. Thank you.